Ni kuonyesha jinsi ambavyo naunga mkono juhudi zake. Nimpongeze sana, sikuwa na mchango wa kiuchumi kwenye shughuli yake hii, lakini hata ukikosa mchango wa mali, hata mchango wa hali wenyewe unahitajika. Rich ni kijana mpambanaji kweli kweli. Wewe unajua jinsi ambavyo haso yake imekuwa kwa miaka kadhaa hii, na mimi naelewana naye sana. Kijana mmoja anajitambua na adabu zake nzuri, na anajua hizo hayo mambo ya pamba haya anajua. Unajua mimi sio risk taker. Mimi sio ndenge nini papa, sio kama Dimpoz ambaye namwambia siku tukikuachia wewe siku utajitia kigauni kama kofi. Kwa hivyo siku nikitaka kulipuka, Rich bwana, una mashati ya kuvalia majinzi yale, ataenda atatungua, ngoma itadondoka. Kwa hiyo anafanya kazi hiyo kwa miaka mingi, mimi najuana naye. Kwa hivyo ukifika mahali unaona anaweza kuwa na maduka mawili matatu, ni kitu ambacho unategemea muhangaikaji kama yeye mafanikio yake yafikie huko. Kwa hiyo mimi nampongeza na muunga mkono kila hatua anayopiga, na ningetegemea vijana wengi zaidi wa Kitanzania wawe inspired na jinsi mapambano yanavyoweza kuleta matokeo chanya.
Okay, umezungumzia ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaweza kumpigia simu akakuletea kile ambacho wanavaa. Amehamia pia kwenye upande wa suti. Unaona anaweza akafiti pia, tukapata za wabunge humu na za watu wengine tofauti tofauti.
Hapa mimi nishaona wabunge watatu sasa hivi. Nimemuona mbunge wa Kinondoni Tarimba, nimemuona mbunge wa Singida, kakaangu mtu bingwa Kingu, na inaonyesha kabisa kwamba Rich huko ndo anakoelekea kwenda kuvalisha waheshimiwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi mahali ambapo mimi naenda ofisini, swala la kuvaa suti sio swala ambalo linaweza kukwepeka. Kwa hivyo ukiwa na vijana unaowaamini kwenye masuala ya pamba kama Rich wanatengeneza na masuti, basi lazima utadondokea kwao. Moja, kwa sababu unahitaji nguo hizo, lakini pia kwa sababu unataka kuwaunga mkono ndugu zako vijana ambao umekuwa nao mtaani, na wao wasogee mahali ambapo wanatarajia.
Sawa, nimeona umegusia kuhusu Ommy Dimpoz uvaaji wake. Na ukamwambia iko siku una comment gani kwenye itikadi zake za uvaaji?
PKP
Sababu wengine wanaona kama anatupia sana.
kupendeza, anapendeza. Anapendeza, na huo ndo utaratibu aliouchagua yeye. Yeye shughuli yake ni kupiga pamba. Anaweza akapiga pamba alafu akaenda nje akapiga picha tu akarudi akabadili akakaa. Na Dimpoz ni yule mtu ambaye unaweza kumfuata, mnaenda sehemu akawa kama kashalipuka hivi afu akakwambia ngoja nikavae. Kwa hiyo hapa vipi ulivyokuwa kama ndo yeye anajifanya kama ndo alikuwa anatoka shamba. Afanya masiara, lakini ukweli ni kwamba watu wanachagua haso zao. Mwingine kwenye sanaa anachagua, bwana, pamoja na art yangu mimi naimba sana, lakini mimi nataka kuvaa sana. Mwingine anataka ile alete brand ambayo ina picha ya usela usela na vitu vya namna hiyo. Dimpoz kuvaa anavaa, Dimpoz kupendeza anapendeza sana.
Mshaenda naye shopping ukaona kateketeza kiasi gani cha fedha ukashtuka.
Anachoma, anachoma. Sana sana.
Brother FA, tuzungumzie kidogo kuhusu muziki. Nje na kazi yako ya ubunge ku provide some of something kwa jamii na nini. Wewe ulikuwa ni mwanamuziki mzuri sana. Mmefanya game ya Bongo Flava for the long time. Mmefanya vizuri sana. Lakini this time around kumekuwa na utofauti kidogo. This time muziki unahitaji sana drama na sio kazi. Unahisi tufanye nini ili tufikie zile levels kama za zamani? Mlikuwa mnafanya muziki lakini pasipokuwa na drama na nini na mambo yanaenda.
Mimi siamini kwamba muziki unataka drama sana. Na muziki wa Swahili inategemea si wewe unasikiliza vipi, lakini mimi naamini muziki unajibeba wenyewe. Na vitu vya kuongezea ongezea kwenye muziki ili muziki usikilizwe na muziki uangaliwe viko, kusema ukweli, lakini mimi naamini kwenye muziki usio na madrama. Na wakati haubaki hapo hapo ulipo. Pengine kizazi kinachofuata baada ya hiki cha muziki kitakuwa na kitu kingine kinachofanyika ili kuvutia watu kusikiliza muziki wao. Sina complain, it is what it is. Waache watu wafanye wanavyojisikia wao, ili mradi hawajavunja sheria za nchi na wanapata nafasi ya kusikilizwa.
Sawa.